Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, nimetoka jijini Dar es Salaam mpaka Rorya kwa Mheshimiwa Fredi ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana ambazo nimepata sifa zake, namna anavyofanya kwenye kata ya Kirogo kama sijakosea vizuri, anavyofanya maendeleo, namna ambavyo wananchi wanamsifia. Mi nikasema kwa nini nisifike kwake kumtembelea, na hapa nilipo niko mtaani kwake kabisa, na niko naye Fredi, tunaenda kupiga naye story. Najua utafurahi sana kwa sababu hawa ni kati ya watu ambao wameaminiwa na wananchi na kuhakikisha kwamba wamepewa haya mamlaka na kuwaongoza wananchi wengine. Mheshimiwa Fredi, kwema?
Kwema ndugu yangu, habari?
Salama, kwema?
Kwema kabisa.
Hongera sana bana, sifa zako ni nyingi na pia nyingi zake ni nzuri. Najua binadamu hatukosi mapungufu, lakini umekuwa ukisifiwa sana. Niambie kuhusiana na kwa nini watu wanakusifia wewe? Unahisi kwa nini una nini special?
Asante sana mwandishi wa habari. Kama ulivyosema, naitwa Mheshimiwa Fredi, ni diwani wa kata ya Kirogo, niko wilaya ya Rorya. Kwanza nianze kwa kushukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunichagua kuwa diwani wa kata hii ya Kirogo. Mimi nafikiri kwa sababu gani watu wameniamini, nilitengeneza mazingira mapema sana na watu, na mimi ni mtu wa watu, na mheshimu kila mmoja wa rika tofauti tofauti, sina majivuno mengi, na pia nafanya kazi yao ile walioniajiria pia.
Ile waliokuajiria umeipenda hiyo.
Nafanya kazi yao vizuri sana bila shida yoyote ile. Ndio maana wananchi wamenipenda. Na pia nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, mama anatujali sana. Mama ametupa fedha nyingi, mfano katani kwangu ameleta fedha za maendeleo.
Ameleta fedha za maendeleo.
Nilikuwa na shule mbovu sana. Shule moja inaitwa shule ya msingi Radienya, amenipa zaidi ya milioni 400 na pointi. Kwa ni fedha nyingi sana kaniletea mama
kwa ajili ya maendeleo ya shule na mambo
shule na mambo mengine. Sasa na tunaendelea kumuomba asichoke kutupa fedha. Na ukizingatia mwaka huu watoto wengi sana wataenda form 1. Form 1 ukienda form 1 lazima tu na madarasa mengi sana ya sekondari. Kwa kuna upungufu sana wa madarasa ya sekondari. Tunaomba mama, tunajua kwamba bajeti ni finyu na fedha imekuwa ni changamoto, apambane tupate fedha ili kusudi watoto wale watakaoanza form 1 ni wengi, kwa sababu darasa la sita litakuwa na form 1 na darasa la saba kutakuwa na form 1. Kwa form 1 wanaenda kwa mkupuo kwa mara moja. Na pia uhitaji wa madarasa utakuwa ni mkubwa sana.
uhitaji utakuwa
Kwa tunamuomba mama tusaidie sana. Tunajua anapambana sana na Tanzania ni kubwa sana na anafanya kazi kubwa sana na tunampongeza sana. Ni mama lakini anapambana sana.
Kabisa.
Kwa aendelee kutukumbuka sana. Na pia kama wilaya Rorya tunachomuomba, kuna barabara hii ya lami iliyoishia Utegi. Tunaomba mama angependezwa hii barabara ingefika mpakani Kirongwe kule kabisa, ili tuunganishwe na watu wa Kenya. Na pia eneo la mpakani pale Kirongwe kuna eneo kubwa sana ambalo itakiwa tujenge soko la kimataifa boda pale. Na bahati nzuri mbunge wangu
Kenya, Uganda na Tanzania.
Kenya. Na bahati nzuri mbunge wangu Wambura Jafari Chege ameipigia sana kelele bungeni. Amekuwa akiuliza sana barabara hii ni lini itakamilika, lile soko lile la Kirongwe litakamilika ni lini? Na ile boda ikikamilika pale, wananchi wa wilaya Rorya tutapata mafanikio makubwa sana. Kwa maana kwamba uchumi utaongezeka. TRA watakuwa pale watakusanya mapato, raia mmoja mmoja atajenga pale atapata mapato. Kwa tunatambua sana kazi za mama.
Mzunguko utakuwa mkubwa.
Mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Mapato yataongezeka kwa mtu mmoja mmoja. Na Rorya sisi pia ni wavuvi. Tumezungukwa na ziwa kwa asilimia 77 Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria.
Kwa mazao yetu tukiwa na soko la pamoja itatusaidia mazao yale kwenda nchi za nje. Kwa hiyo itatusaidia sana. Kwa tunamuomba mama sana. Na wilaya Rorya tunampenda sana. Amefanya kazi kubwa sana, ndio maana hata ukiona kwenye takwimu za uchaguzi tulimpa mama kura nyingi sana kutoka wilaya Rorya. Na ndio tulichomwahidi. Kwa mafiga matatu tulikamilisha diwani kwa maana na mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Kabisa. Hongereni sana na Rorya mnafanya vizuri sana pia. Na nitaka pia tulizungumze hili kabla hatujatoka kwenye kuzungumza kipi sasa kwenye sasa hivi una miaka mingapi kwenye udiwani mpaka sasa hivi?
Hii ndio awamu yangu ya kwanza.
Awamu yako ya kwanza kama ni kama miezi mingapi?
Tuseme ni kama miezi 6-7.
Kabisa. Lakini ni miezi michache, lakini mafanikio pia ni makubwa kwa maana ya chini ya usimamizi wako kwenye kata yako. Hilo umeliwezaje?
Nafikiri uongozi ni karama anayozaliwa nayo mtu.
Unaweza ukawa hujaenda shule sana, hujafanya, lakini ukawa na karama fulani ya uongozi. Na pia ni namna gani umetengeneza wananchi wako wale kukubali. Mimi ni mtu nayejishusha chini mara kwa mara sana kwa wananchi wangu. Kwa hiyo naposema jamani, wananchi kuna hili na hili tufanye, wanakuwa wepesi sana kwenda kufanya. Ni muda mfupi sana, lakini nimetatua kero nyingi sana za wananchi ambazo zamani zilikuwa zimedorora kidogo, lakini kwa sasa hivi zinaendelea vizuri sana. Na nashukuru pia hata diwani aliyepita pia amefanya kazi vizuri. Niliyempokea mimi amefanya kazi vizuri kwa jinsi alivyoweza. Na pia nimempokea hapa, naamini pia wananchi wataniunga mkono, nitafanya vizuri. Na naendelea kuomba wananchi wangu wa kata Kirogo waniunge mkono diwani wao kwa miaka hii niliyopewa, walionipa dhamana, niweze kufanya kazi vizuri. Bila wao mimi siwezi kufanya kazi.
Nimeipenda hiyo. Bila wao
Bila wao mimi siwezi kufanya kazi.
kabisa.
Na wao ndio wamenipa dhamana na wao ndio wataninyang'anya hiyo dhamana.
Kabisa.
Kwa waendelee kuniunga mkono nifanye kazi vizuri zaidi ya hapa tulipo sasa. Kwa sababu kata yetu ukiangalia kikweli iko nyuma sana. Tuna uhitaji wa kituo cha afya
Kwenye kata.
Kwenye kata. Kwa maana kwamba sisi tumezungukwa na ziwa, tuko kando kando ya ziwa. Kuna magonjwa mfano kama vichocho, kuna kina mama vifo vinatokea kwa sababu ya umbali wa huduma ya afya.
Wa huduma ya afya.
Kwa hiyo tukipata kituo cha afya ndani ya kata ya Kirogo itatusaidia sana. Kwa hiyo hili pia ni kilio changu kwa mama na mbunge wangu na serikali yangu kiujumla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waweze kutusaidia kata ya Kirogo tupate kituo cha afya. Kituo cha afya kitatusaidia kwa sababu watu wanaishiwa damu kutokana na magonjwa yale ya kichocho, na Shirati ni mbali. Na ukitoka sehemu tulipo kufuata huduma ya kituo cha afya ni kilomita nyingi sana. Na barabara pia huwa hazipitiki kwa kipindi cha mvua. Kwa hiyo unakuta kama ni mgonjwa mama mzazi anaweza akafika hospitalini pale na majeraha mengine tena yanayotokana na umbali na barabara kuwa chakavu. Kwa hiyo tunamuomba mama kupitia kwa mbunge wangu Jafari Wambura Chege tuweze kupata kituo cha afya ndani ya kata Kirogo.
Kabisa.
Ni kilio chetu na ni kipaumbele chetu, atusaidie.
Kabisa. Naelewa mama amekuwa msikivu, amekuwa akisikia vilio vya watu na anavijibu. Naamini swala lako likimfikia kwa ukubwa, lazima kwa ukubwa pia wa tatizo lazima atasaidia Kirogo. Niambie kuhusiana na sasa namna ambavyo unadili na mwananchi mmoja mmoja, kwa maana unakuta mwananchi labda ana changamoto yake imedumu muda mrefu, wewe umepewa dhamana, namna gani unadili nao?
Hizo changamoto tunazipokea nyingi sana. Unakuta mwananchi ana changamoto yake binafsi, unaweza unamsaidia kadri unavyoweza, na pia kuna changamoto kati yake na mwenzake pia nawaita, ikitokea kama kuna changamoto kama hiyo nimepokea, nawaita wale ndugu wewe, nakaa nao chini, bwana, inatakiwa twende hivi. Kikweli nimekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wa Kirogo kuunganisha kata, na katika vitu nilivyoviahidi ndani ya kata Kirogo kwamba nitaunganisha kata nzima. Kata yetu ina vijiji vitano. Inaunganishwa na vijiji vitano na huwa navitembelea, na hata sasa hivi baada ya kutoka kwenye baraza nipo hapa kwa ajili ya baraza kesho, na baada ya hapo nitaanza kutembea ziara ndani ya kata. Nimejiwekea kwamba baada ya miezi mitatu nakuwa na ziara, natembea kusikiliza kero za wananchi wote ndani ya kata.
Unakuwa na ziara, kitu ambacho pia wanafanya wachache ujue.
Na pia ndo chama chetu kinatuagiza hivyo. Tuliomba tutumikie wananchi ili wapate mafanikio mazuri, na tuwaambie serikali imeahidi nini na serikali inakuja kufanya nini na serikali imefanya nini.
Umefanya hivi.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho. Nawasikiliza vizuri sana wananchi wangu. Japokuwa uwezo ukapendwa na kila mmoja, lakini kwa asilimia kubwa sana wanaelewa kwamba diwani wetu anafanya nini.
Wanaelewa kabisa.
Na pia nipo chini yao, naenda kuwaomba kabisa kabisa. Mimi ni binadamu. Inawezekana sehemu niwakosea kama binadamu. Ruksa tu waje wanikosoe na waniambie, bwana, hapa diwani umekosea, sisi tunataka ufanye 1 2 3.
Kabisa. We bado ni kijana kwa namna ninavyokuona. Hatuko hapa kuonesha kwamba labda kesho unataka kuwa nani na nini, na namna ambavyo umekuwa ukisifika na jina lako sasa hivi limeanza kutoka nje ya Kirogo. Tutegemee siku moja malengo ni makubwa, labda kuja kugombea hata ubunge, kwa sababu bado kijana na naona
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na anayejua kesho yake hakuna. Mipango ya Mungu huwezi kuiwekea mipaka.
huwezi kuiwekea mipaka.
Kwa Mungu akifungua milango, na hata diwani pia sikujua kwamba nitaupata, lakini imefika wakati wake.
Utaupata.
Kwa hiyo siku hiyo pia ikifika wakati kwamba uwe mbunge ni jambo la heri.
Kabisa.
Lakini Mungu ndo anapanga kila jambo.
Kabisa. Mimi ni kushukuru kwa namna hiyo. Maisha yako ya nikuulize, ukiwa kama mheshimiwa diwani, au unahisi changamoto kubwa kabisa ambayo wananchi wako wanaifesi, ambayo unasema hii Nadhani ndo tatizo kubwa kwenye kata yangu. Unaweza ukashare na watu pia wakajua kwamba hii ndo naiona kama changamoto binafsi ambayo tukiisolve hii kama kata tunaenda mbele.
Asante sana mwandishi wa habari kwa swali zuri sana. Changamoto tulionao ndani ya kata ya Kirogo, cha kwanza ni swala la elimu. Elimu, shule zetu ujue ni za miaka mingi sana, zimekuwa na uchakavu. Nina baadhi ya shule tatu sana pale ndani ya kata yangu ambazo ni chakavu sana ndani ya kata. Kwa hiyo tukipata miundombinu mizuri ya elimu, ya kwa maana kwamba mazingira mazuri ya ufundishaji, tutakuwa tumefanya jambo la maana sana. Swala la afya, kama nilivyotangulia kusema, kituo cha afya ndani ya kata yetu ni muhimu sana tupate kituo cha afya na miundombinu, kwa maana kwamba barabara zile na nishati ya umeme pia
Ya umeme kuna sehemu hazijafikiwa bado.
kuna sehemu, kuna vitongoji katika kata yangu kila kijiji kimefikiwa na umeme. Kwanza nimshukuru mama, pia nishukuru serikali kwa ujumla kwa kazi kubwa sana wanayofanya. REA wamefanya kazi kubwa sana na TANESCO tumepata umeme kwenye kila kijiji. Lakini kuna vitongoji ambao havijafikiwa bado na umeme. Tunaomba serikali pia iweze kumalizia vile vitongoji. Kwa nishati ile ikipatikana hasa hasa kwenye taasisi za serikali itasaidia sana hata ufaulu wa wanafunzi. Wanafunzi watajisomea muda ule wa usiku mpaka saa 5, saa 6, anapata muda wa kujisomea. Shule katani kwangu na sekondari mbili ambazo pia wanajisomea usiku. Kuna zingine ni boarding, mojawapo ni boarding. Kwa hiyo nishati ile ikifika mashuleni kwenye taasisi itatusaidia sana. Kwa hiyo cha kwanza vipaumbele ni afya, elimu, nishati hiyo na hiyo miundombinu ya barabara na maji, ndio vipaumbele vya wananchi wangu. Pamoja na elimu pia.
Kabisa ndio mahitaji makubwa.
Ndio mahitaji makubwa.
Mimi niseme asante kwa sababu uliko chini yako na mheshimiwa mbunge mnapambana kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wenu kile mlichowaahidi kinatimizwa na ilani ya chama kama inavyoelekeza. Tukiachana na hayo, maisha yako binafsi, kuna watu wanasema bana Fredi bana sio kinyonge. Hawa ni kweli. Hebu tuambie haswa unajishughulisha na nini, kwa sababu kuna watu wanajua kwamba mwingine anapewa ubunge, aamini udiwani kwa sababu ya kwenda kuchuma, kuchukua, kufanyaje, lakini kwako niko tofauti. Tuambie kuhusiana na hiyo.
Maisha yangu binafsi, mimi ni engineer na ni engineer ambaye amejiajiri mwenyewe, ambaye na kampuni yangu, nafanya kazi mimi mwenyewe, nachukua tenda.
Ambaye ana kampuni yake.
Na bahati nzuri pamoja ni kwamba na kampuni huwa nafanya kazi na TBA ambayo ni Tanzania Building Agency. Nimewahi kufanya nayo kazi nyingi sana. Nimefanya kazi na Suma JKT na nimefanya kazi Suma na National Housing. Kwa hiyo pia hata marafiki zangu wengine mwenye kazi nawakaribisha sana waje wafanye kazi na mimi na wanipe kazi.
Waje wafanye kazi na
Mfano rafiki yangu Isa Tambu, japokuwa tujakutana naye, niliwahi kupewa namba yake na Doto Magari rafiki yangu, nimtumia message kumwomba bana, unajenga sana, naomba na mimi bwana unipe kazi japokuwa unifahamu, lakini hakunijibu, ila najua ipo siku akiona hii sasa Isa Tambu, uione hii ndugu yangu nipe kazi.
Unajenga sana. Anakuja
Na hata waheshimiwa wabunge wengine
kabisa. Na kazi yako ni nzuri sana.
na kazi yangu ni nzuri sana na kampuni pia ipo, na pia nafanya, wasiniogope sana. Pia huwa tunafanya kama local fundi pia. Unaamua kufanya local fundi upate pesa, ukihitajika kufanya sehemu na kampuni pia unafanya, kwa sababu ujue Bina, kuna watu wengine wakisikia kampuni anaogopa hata kukupa kazi. Kwa mimi huwa nafanya hata nje ya kampuni pia. Nafanya, tunaweza kukubaliana bana, nina eneo langu kama kigorofa kimoja, kama ni nyumba ya chini ya kawaida bana, nipigie hesabu hizi hapa, nipe mchoro, nafanya. Kwa hiyo wasiogope kwamba ni kampuni, kwa sababu kampuni watu wanaogopa sana.
Magharama ni makubwa, lakini mtu akija kwa Fred personal
Magharama ni makubwa. Ukija kwa Fred unafanya kazi. Ukitaka tukufanyie kampuni, utaki mambo mengi, pia tunafanya kama kampuni.
kabisa. Watu waje. Mtu anataka kufanya kazi na Fred au kampuni yako, anakupataje? Yule ambaye anakutazama sasa hivi.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii nipo kwenye Facebook, lakini pia hata namba yangu binafsi ipo, ila napatikana, tuseme napatikana mikoa yote, kwa sababu mimi popote nafanya kazi, ila makazi yangu ni Mwanza, napokaa na ofisi zipo Mwanza, lakini popote mimi nafanya kazi.
Yes. Mtu akitaka sasa akutafute, labda hajui namna ya kupata namba yako au na nini, kwenye mitandao yako unatumia
Kwenye mitandao yangu natumia Fredi Odenya Dwar. Instagram hivyo hivyo, Facebook hivyo hivyo, na hata email yangu pia.
Na namba ya simu labda
Namba ya simu ya
ya kupiga ili mtu akupate?
ili mtu anipate, namba yangu ni 0686 15 41 18.
Mimi ni kushukuru sana Fred. Actually umekuwa mtu pia ambao unasupport sana vijana. Kwenye kata yako najua kuna vijana ambao wana talent labda za mpira, wengine labda ni wasanii wa asili, wengine wa kisasa. Tuambie namna ambavyo umejipanga kama diwani kwa support ya vijana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.
Ya, ni kweli nimejipanga kwa ajili ya kuinua vipaji ndani ya kata na hata wilaya kiujumla, kwa sababu katikati hapa wilaya yetu kidogo michezo ilidorora, na katika timu yetu tulionayo ya madiwani tulishauri kwamba tuwe na timu ya mpira ya wilaya, kwa maana kwamba vipaji vitatoka kwenye kata zetu kule tunakotoka.
Kabisa.
Kama nitakuwa na mcheza mpira mwigizaji, nitamuibua mimi kutoka kule, atakuja huku wilayani. Lakini pia hiyo shughuli ninayoifanya, kuna baadhi ya vijana wanatoka katani kwangu, nimechukua, nimezalisha vijana wengi sana, si chini ya vijana 30.
Unafanya kazi, ajira umewapa.
Nimewapa ajira mimi, nafanya nao kazi. Kwa hiyo wengine ni mafundi, ni mafundi seremala, mafundi formwork, mafundi tofari, mafundi kupaua, wote kuna ambao vijana nimewazalisha na nafanya nao kazi.
Pata kipato.
Wametoka wanapata kipato. Wametoka ndani ya wilaya na pia kwenye kata yangu pia, na wengine pia nje ya wilaya. Kwa hiyo na watu tofauti tofauti nafanya nao kazi.
Mungu akubariki sana. Neno moja kwa wananchi wako na watu ambao unataka kuwashukuru ambao huenda wamefanya wewe kuwa hapa ulipo leo. Wangependa nao kuona kwamba kumbe Fred na anatukumbuka.
Kwanza nimshukuru mama yangu mzazi na familia yangu kiujumla, kwa sababu bila mama kunileta duniani na baba yangu wananchi wasingeniona. Pia nina marafiki wengi sana, na marafiki akiwemo kuna mdogo wangu anaitwa Michael, tunafanya naye kazi, na pia viongozi wangu wa chama kata, chama wilaya, pamoja na uongozi wangu wa wilaya kiujumla, kwa maana kwamba halmashauri yangu inayoniongoza wanatuongoza vizuri, tuna mkurugenzi mzuri na timu yote ya wataalamu ndani ya halmashauri yetu.
Yes.
Ni sisi ni madiwani wapya, lakini wametuongoza vizuri.
Wanawapa ushirikiano.
Hawakuchukulia kwamba hawa ni madiwani wapya wakatubeza. Pamoja na ugeni wetu wamekaa wakituongoza vizuri. Mheshimiwa diwani inatakiwa ufanye hivi, na wamekuwa wasikivu sana kwetu sisi. Unapompigia kiongozi wote ndani ya halmashauri anakusikiliza, bana, na changamoto hii na hii, anakusikiliza. Na pia tuna mkuu wa wilaya mzuri pia, anatusikiliza. Kwa hiyo nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kuniweka hapa na pia uongozi wangu wote wa wilaya.
Mimi nikushukuru sana.
Na kuna kakaangu anaitwa George G8. Yeah, wamenisupport sana. Apeti, familia ya mzee Adwar kiujumla imefanya support kubwa sana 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 yani.
Imefanya support wewe kuwepo hapa. Ahadi yako pia najua ushaahidi sana kwenye sehemu yako, una nini cha kuambia wananchi wako?
Katika ahadi zangu wananchi natakiwa wajue kwamba kwa sasa hivi pia serikali hii ni inahudumia sehemu nyingi sana, ambacho naweza kuwaomba wananchi wangu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuna, ambavyo inatakiwa tuanzishe sisi kama sisi wananchi wenyewe, alafu serikali inakuja kumalizia pale tulipoishia sisi. Lakini tukikaa tukitegemea kwamba pesa ya serikali moja kwa moja, tutachelewa kupata maendeleo. Kwa naomba sana wananchi wawe wasikivu, wenye vitu wanapowaelekeza kufanya jambo la maendeleo ndani ya kijiji husika waende kwa urahisi sana, wasiweke ugumu wowote kuto kufanya maendeleo. Kama swala la uchaguzi lishaisha, tuachane mambo mengine, tufanye kazi ndani ya wilaya yetu. Hakuna atakayetoka nje kuja kufanya maendeleo ndani ya kata.
Mtajenga wenyewe.
Ni sisi wana kata Kirogo wenyewe ndo tutafanya.
Kabisa.
Yaani hakuna mtu atatoka Dar es Salaam kuja kutufanyia sisi maendeleo. Kwa hiyo ukimfilisha diwani umejifilisha wewe mwenyewe. Ukimfilisha mwenyekiti wa kijiji umejifilisha wewe mwenyewe.
Nimeipenda hiyo sana.
Kwa hiyo ni wasihi sana tufanye maendeleo, tuanzishe ile miradi ambayo tushaelekezana kwenye kata wakati nafanya ziara, tutekeleze zile ahadi zile.
Mimi niseme asante sana na Mungu akubariki kwa muda wako.
Nashukuru sana na pia nipo na katibu wangu wa chama na mjumbe wa kamati ya siasa wilaya. Kama wana neno lolote wanaweza katia.
Asante.